Watu wawili wafariki kufuatia ajali ya ndege iliyotukia katika kaunti ya Nairobi kwenye mbuga ya kitaifa ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Machi mwaka wa 2024. Kulingana na ripoti kutoka kwa idara ya polisi, ajali hiyo ilihusisha ndege inayomilikiwa na kampuni ya Safarilink Aviation na ndege nyingine aina ya Cessna yenye miliki ya shule ya urubani ya 99s. Aidha, mwalimu na mwanafunzi wa urubani waliokuwa kwenye ndege ya Cessna walifariki papo hapo, huku ndege ile nyingine ya Safarilink iliyokuwa ikisafirisha watu 44 kuelekea Mombasa ikifanikiwa kurejea katika uwanja wa ndege wa Wilson ambapo ilitua salama salimini. Kufuatia kisa hicho, idara ya polisi katika kaunti ya Nairobi imeanzisha uchunguzi rasmi ili kuweza kubaini ni jambo lipi lilisababisha ajali hiyo. Nikiripotia habari za SOBERA Media, jina langu ni Gideon Sobera.